Ndugu zangu, naomba nianze pia kuungana nanyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana katika viwanja hivi vya shule ya msingi Milundikwa. Ninayo furaha kubwa kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kukabidhiwa vyoo shirikishi 17 na miundombinu ya maji katika shule za msingi 7 na sekondari 9 katika wilaya ya Nkasi, Sumbawanga vijijini na Kalambo, venye jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 716,607,327. Pia vitabu vya kiada 110,000 na 10,120 kwa shule za msingi 29 za wilaya ya Nkasi vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 70,210,000. Yapo katika hivi vitabu. Fedha iliyonunua vitabu hivi imethamanishwa na maarifa yaliyomo ndani ya vitabu hivi. Kwa hiyo maarifa yatumike na vitabu vitunzwe. Kwa hiyo tuhakikishe tunatunza vitabu hivi ili tutunze na vitupatie elimu. Hayo wilaya zote zinakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa vyoo shirikishi, miundombinu maji na vitabu vya kiada shuleni. Tatizo hili limechangia kuongezeka kwa utoro wa mara kwa mara na kuacha shule hususan watoto wa kike pindi wanapoingia kwenye hedhi kutokana na kukosa maji ya kujisafisha na sehemu maalum za kujisitiri. Ufaulu wa watoto wa kike shuleni ni mdogo kulinganisha na wa kiume kutokana na kukosa masomo wakati wa hedhi unaochangiwa na kukosekana kwa maji na utumiaji wa vifaa duni vya kujisitiri. Naagiza viongozi wa vijiji vyote vilivyojengewa miundombinu hii kuhakikisha kuna ulinzi wa kutosha shuleni, sitegemee kutokee wizi na uharibifu wa hii miundombinu. Hili sio ombi, ni lazima kuchukua hatua mara moja. Serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaofanywa na shirika la PLAN INTERNATIONAL kwa kushirikiana au kushirikiana na serikali katika kujenga uwezo na kuboresha upatikanaji wa elimu bora kwa shule za msingi na awali katika mkoa wa Rukwa na kuleta maendeleo ya Tanzania katika sekta mbalimbali za kijamii. Napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuthamini na kuenzi ushirikiano kutoka shirika la PLAN INTERNATIONAL.
And boys like her who have done all of the work to help us raise the money and work with you to be able to do this.
Anasema kwamba wafadhili wa vitabu pamoja na hivi vyoo wanatoka katika maeneo mbalimbali ulimwenguni katika kutusaidia sisi kufanikisha utoaji wa elimu, lakini pia na kazi zote tunazoendelea kuzifanya hapa mkoani wetu, mkoani kwetu Rukwa.
Can you put up your hand if you're a sponsor child?
Jina naitwa Martha Charles Dominic Ulaya, natokea katika shule ya msingi Milundikwa.
Afisa elimu amefunga zoezi la makabidhiano vyoo na vitabu.
Kwa niaba ya wanafunzi nitapenda kushukuru kwa kuwa mmetutengenezea vyoo, tunashukuruni sana.
Tuwashukuru sana Plan International. Niombe sasa tupige makofi ya mwisho.
Tulikuwa hatuna chumba maalum, sasa tunavyo. Tunaomba Mungu awabariki, tunaomba kushukuru. Tunaombeni Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awabariki. Amina.